Tuingie katika sehemu yetu ya mahojiano. Leo tunataka kujua mengi zaidi kuhusu upasuaji utakaokuwa ukifanyika wikendi hii na wataalamu wa upasuaji, na leo tuko na mmoja wao wale ambao watakuwa wakihusika katika upasuaji huu. Tuko naye Daktari Meshack Onguti ambaye ni mtaalamu wa upasuaji. Karibu tena daktari, tunafurahi sana kuwa nawe.
Asante sana, asante sana.
Na pia tuko naye Michael Nyongesa ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wauguzi. Karibu sana, wewe pia ni muuguzi.
Muuguzi ndio.
Karibu sana. Wewe pia utakuwa kwenye upasuaji huu?
Sasa nitakuwa pale.
Hata wewe utakuwa pale kwenye upasuaji huu. Lakini daktari, kabla hata hatujaanza kuzungumza kuhusu upasuaji ambao utakuwa ukifanyika wikendi, tunajua mko kikundi cha wataalamu wa upasuaji ambao mnaenda sehemu mbalimbali mkifanya upasuaji kwa watu bila malipo.
Yes.
Kazi nzuri sana hiyo ya kujitolea kusaidia.
Unajua, wacha nikwambie, kuna watu wengi sana wanataka mahitaji ya kusaidiwa na kitu unaweza fanya pengine hapa Nairobi hatuoni wao watu wengi.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda kijijini, mashinani, ndio utaona watu, kumbe kuna watu wanasumbuka sana na hawana njia yoyote ya kusaidiwa.
Mm. Mm.
So kama sisi tunajitolea tunasaidia hao watu, hata sisi tunasikia vizuri, ni hao na ndio wanasikia vizuri, wajamii wanasikia vizuri, na ile taabu walikuwa nao, kwa maana kama mtu uko na hiyo matilafu kwa mapua na mdomo, hawasumuzi vizuri, hawakuli vizuri, na kama mtoto amekuwa mkubwa kidogo, hata skuli hapana kwenda, kwa sababu akizungumza hakuna mtu anamsikia yeye.
Mm. Mm. Mm.
Tena watu wanaangalia yeye na macho mbaya, wanasema huyu mtu pengine huyu mtoto ni kitu gani? Kama ni mama wanasema huyu mama ameleta nini hapa kwetu, wanamfukuza hata kutoka huko.
Mm.
Au saa ingine ni kama ni bwana, kuna wengine wanaenda wanatoroka, wanawacha hao watu.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo kufanya kazi kama hiyo, kusaidia wale watu, ile kitu wako nayo kupatia wewe ni asante, wanakuambia asante kama kazi imemalizika.
Na mnaenda wapi na wapi katika kusaidia?
Kazi yetu tunaenda mahali, kila mahali tunaenda, kama Kenya tunaenda kila mahali mashinani, tunaenda kila county. Kwa miaka 3 imepita sasa tumeenda county kama 30.
Mm.
Na tunafanya hiyo kazi saa ingine kama kwa mwezi au baada ya mwezi 2, lakini tunaenda nje, hata tunaenda Somalia, tunaenda Rwanda, tunaenda Cameroon, tunaenda Congo, DRC, tunaenda Zambia, tunaenda kama mwisho ijao tunaenda Bangladesh. Kwa maana watu wale wanataka usaidizi, si wako hapa Kenya peke yake, wako nje huko.
Mm.
Na Kenya tuko na bahati kwa maana tuko hapa tunafanya hiyo kazi.
Mm.
Sasa saa ingine tunaenda hiyo nje kuwasaidia ile kazi tuone namna gani.
Naam. Naam, na tunasema pongezi sana na asante sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya katika jamii kuwasaidia watu hasa wale wasio na uwezo wa kujilipia upasuaji ambao huwa ni wa gharama ya juu sana. Lakini tunapoingilia swala hili la mtoto kuzaliwa akiwa na mwanya mdomoni, tueleze tatizo hilo huwa linasababishwa na nini haswa?
Hiyo ni swali nzuri sana kwa sababu ile taabu mama baba mtoto wanataka kujua hii ni kitu gani ilienda mbaya.
Mm. Mm.
Kuna vitu vingi sana. Kwanza kwa hapa kwetu Kenya, kwa maana tumetembea kila mahali, kwenda Northeastern, kwenda mahali ya Nyanza, Coast, hapa katikati, tunaona wale watu wanapata hiyo matibabu ni kwa sababu hapana pata chakula ya kutosha, ile tunaita chakula ile iko na nutrients, micronutrients like kama vitamins, sijui kwa Kiswahili tunaita vitamins lakini vitamins na folic acid.
Mm.
Kwa maana kule nyumbani unajua mtu saa ingine anaenda anafanya kazi sana, wakati mama anasikia mzito, kama ni watu wa miaka ni kidogo, kama wale watoto wa miaka 16, 17, 18, 10, 20 hivi, saa ingine hawajui wako na mimba kwa ile mwezi ya kwanza.
Mm. Mm.
Sasa kwa vingine wanaanza kusikia wanataka kutabika na hapana kula sawa sawa, na saa ingine wanaweza kusikia na hapana enda kwa hospitali wajue namna gani, na saa ingine wanasikia kichwa iko, wanaenda kwa duka wanachukua madawa mengine. Kuna madawa ile ni mbaya sana, kwa sababu wakati ile mtoto anatengenezwa ndani ya tumbo yako, ukila hiyo dawa, kama ile dawa, kama unasikia kichwa inakuuma sana, mtu anaenda kwa anasema pengine wanakupatia ile dawa ya kukomesha usikie vizuri kwa kichwa.
Mm.
Hiyo kama ile dawa tunatumia kwa kama mtu uko na depression, Tunampatia hiyo, anapatiwa.
Mm.
Na ingine kile ya muhimu sana tumepata hapa hii, unajua Kenya kwa barabara umeona magari inatoa moshi sana, na saa ingine kama traffic iko nyingi, kama sasa kama mtu kuna mzito alafu anakaa nyuma ya hiyo gari inaenda ndani hii na iko kwa ile wiki 3, 4, 5 mtoto anatengenezwa, inaharibu sana.
Mm. Mhm.
Sigara na alcohol, pombe, hiyo vitu yote kama mama anakula hiyo vitu, anakunywa pombe, anakunywa sigara, anafuta sigara, si kunywa sigara, inakuwa ngumu kwa maana inaenda inakuwa kama inafanya ile cells inapanda kuja sawasawa.
Mm.
So unajua uso au mwili ina grow kutoka upande, inakamatana katikati, alafu inafanya mtu anakuwa mtu wakati hiyo.
Mm. Mm.
Na ingine kuna wachache sana iko kwa family, ile tunaita genetics, inatokea kwa genetics.
Mm.
Hii inakuja lakini si wengi sana, iko kidogo, si wengi sana.
Mm.
Ingine ni ile environmental pollution tunaita kwa kimombo, kwa Kiswahili sijui kama nasema environmental pollution, uchafuzi wa hewa.
Mm. Mm.
Kama sprays. Unajua sasa siku hizi hata mboga hujui namna gani wanaweka madawa nyingi sana, wanaenda kila kitu. Sasa kama pengine sisi hapana jua ni nini unakula wakati, kwa maana wakati kuna mimba mwezi ya 3 ya kwanza ni iko tricky. Hiyo yote ndio inakuwa taabu nyingi sana.
Mm.
Na kuna sengine matibabu mengine kama mtu kuna magonjwa ingine lakini anakunywa madawa, ile madawa inaweza kufanya mtu anazaa mtoto kama iko na hiyo.
Na kuna mmoja atauliza mbona mdomo? Ama mwanya huo unaweza kutokea mahala pengine popote.
Inasemekana wadadisi wanasema ya kwamba kuna vitu kadha wa kadha jinsi daktari alivyosema vinavyosababisha, na mara nyingi wakati mwili unapotengenezwa kuanzia nje ukienda ndani, unakuta ya kwamba mtu ambaye pengine kuna madawa ambaye mama amemeza, jinsi alivyoeleza, yanafanya misuli au nyama ya kuunganishwa iwe chache, na inapokuwa chache sasa haipatani, haishikani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo inawacha mwanya wakati wa kuundwa unapoisha, mwanya huo unabaki mpaka mtoto anazaliwa akiwa na huo mwanya ama hiyo mpasuko.
Na kuna vile mtu anaweza kujua, kwa sababu siku hizi kuna scan za aina mbalimbali ambazo zinafanywa.
Yes, yeah.
Mtu anaweza kujua mapema mtoto akiwa bado tumboni.
Ndio.
Jambo kubwa ambalo nililo sawa sana la kufanya kila mama anapokuwa mjamzito ni kwamba ni lazima aweze kwenda kliniki mapema.
Mm. Mhm.
Anapoenda kliniki mapema, kuna dawa kama folic acid
Mm.
ambayo anapewa ili ya kwamba kuzuilia vitu kama hivyo. Iwapo kuna upungufu fulani, dawa hii anapopewa inazuilia upungufu huo ili ya kwamba shida kama hiyo isitokee.
Mm.
Jambo la pili, anapokwenda katika kliniki inatoa fursa kwake ili ya kwamba apate nafasi ya kuchunguzwa. Katika kuchunguzwa huko, iwapo tutaona kwamba kuna shida itakayostahili aende kupimwa kwa scanning, anaenda.
Mm.
Lakini unapoketi nyumbani pasipo kwenda kliniki, hakuna mtu atakaye kuchunguza aone iwapo una shida ili ya kwamba uendelee kufanyia uchunguzi na msaada uweze kupatikana.
Na kwa hivyo ikigunduliwa mapema kwamba kuna shida kama hiyo, inaweza kurekebishwa mtoto akiwa bado tumboni au mpaka azaliwe?
Yeah, swali umeuliza ni nzuri sana kwa sababu sasa kwa wakati hii tunaweza jua mama na mtoto yuko kwa tumbo yake iko na deformity ya cleft iko na kwa ultrasound hata hiyo tunafanya ultrasound, kwa maana najua mnaenda kwa ultrasound kila wakati, hiyo ndio inasaidia.
Mm. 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 Mm.
Na tukichua kwa sasa watu wanafanya utaalamu sana, wanataka kuona kama tunaweza fanya surgery kabla ya mtoto kutoka, lakini unajua hapo kwenda ndani ile tunaita laparoscopic surgery, ukienda ndani kuangalia vizuri hii kutumia robots kabla ya kupasua unaweza fanya hiyo, lakini bado fika huko sasa.
Mm. Mm. Naam.
But ni vizuri kama mtoto tunajua mtoto huyu mama huyu mtoto ndani ya mama uko na cleft, tunaanza kumtayarisha. Akizaliwa tunamwambia, na kitu kizuri hiyo si Penalty ile unasema ni death penalty, kifo.
Mm.
Hapana, hiyo ni kitu akitengenezwa huwezi jua kama alikuwa na hiyo kitu, huwezi hata jua hata kama alikuwa na hiyo kitu.
Na anakuwa sawa kabisa. Mm. Na daktari awali amesema kwamba kuna wakati ambapo mtu labda akiwa mjamzito ni mgonjwa anatumia dawa fulani. Ni ugonjwa kama upi ambao unaweza kuchangia katika mtoto kuzaliwa akiwa na hali kama hii?
Kwa mfano, mtu mama aliye mjamzito na ni kifafa,
Mm.
kuna sehemu ya madawa ya kifafa, iwapo mama ataweza kuyatumia pasipo ushauri wa daktari, yanaweza kusababisha huo mpasuko ama huo mwanya.
Mm. Mm.
Virusi ni kwamba mtoto unapo expose kwa virusi ama chemicals za aina fulani wakati uko na ujauzito, zaweza kusababisha uweze kupata huo mpasuko au huo mwanya katika mdomo ama katika palate.
Mm. Mm.
Hayo na mengine yanasababisha iweze kutokea hivyo, na kitu ambacho tunaweza kuzungumzia kwa ukubwa ni kwamba heri tuzuie.
Mm. Kwa hivyo sasa mtu anastahili kufanya nini? Kwa sababu ndio ako na huo ugonjwa, anastahili kumeza hizo dawa. Ni vipi basi anaweza kumzuia yule mtoto kupata athari kama hizo wakati anapokuwa tumboni?
Kitu ya kwanza ni tunajua hiyo kitu ile inatengeneza, tumesema juu ya folic acid, vitamins na
Mm. Folic acid, vitamins. Mm.
ubaya kwa Kenya yetu kupanga uzazi inakuwa vigumu saa ingine, lakini kitu nataka kusema ni tunataka wakati kama mama anataka kupata mtoto, miezi 2 kabla ya kupata mtoto, kuwa mzito, anatakiwa kuanza kunywa hiyo folic acid na vitamins.
Folic acid. Mm.
Na nafikiri tuta lobby ili kila mtu awe akipata hivyo, ili akiwa na mimba, alafu tunaendelea kwa miezi 3 after, kwa maana vile viungo vyote inatengenezwa inakuwa hivyo. Na uliuliza kitu moja ni peke yake inakuwa no.
Mm.
Kama huu iko hapa tunacheck mtoto, kwa maana pengine akiwa na cleft lazima anakuwa na matibabu kwa roho. I mean, anakuwa na hitilafu kwa roho, mikono hii vidole zingine inakamatana pamoja, hakuna, au unapata miguu, hakuna mguu mmoja, au hakuna inakuwa iko variety ile what we call syndromes.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kwa tunaweza kwa Kiswahili namna gani syndromes.
Mm.
Inakuwa si kitu moja, lakini inakuwa vitu vingi.
Kwa hivyo ina maana kwamba akizaliwa na huo mwanya kuna uwezekano katika siku zake za usoni akapata tatizo lingine.
Yes. Yes. Hata tukicheki kuna wengine tunapata wanakuwa kuna roho, taabu ya roho.
Mm.
Pengine tunapata wako na vidole imekamatana, you know, iko fused together, I see very separate.
Mm. Mm.
Pengine hakuna mguu, au pengine hakuna limb moja, au pengine kuna limbs hata mikono au mguu moja, au saa ingine hakuna masikio, au saa ingine pengine nostril ni moja peke yake.
Mm.
Kuna wengi unapata hakuna kila pati ya mwili inapatikana hiyo ile kitu sababisha hiyo kitu ni wakati gani? Ni wakati masikio ilikuwa inatengenezwa, au ni wakati mapua ilikuwa inatengenezwa, au ilikuwa wakati mdomo ilikuwa inatengenezwa.
Mhm. Pua.
Hiyo ndio wakati hiyo kitu inafanya, na iko period hiyo nimesema
Miezi ya kwanza.
kuanzia siku ya kwanza ile kama unakuwa na mimba mpaka wiki hiyo miezi 3.
Mm. Na bado nitakuuliza hilo swali ambalo nimeliuliza.
Yeah.
Ina maana kwamba sasa ndio amezaliwa akiwa na hali hii, amepatikana kwamba ako na mwanya mdomoni.
Yeah. Yes.
Hiyo inamaanisha kwamba anapoendelea kukua huenda akagunduliwa kuwa na matatizo mengine.
Yes. Anaweza kuwa hivyo, kwa maana kama hiyo alizaliwa huko ndani ya vijijini au kwa mashinani, na hao kuwa na vitu ya kuangalia roho vizuri, kuangalia kila mahali au kuangalia kila kitu wako, lakini si wengi, si wote wako na hiyo.
Mm. Si wote. Mm.
Wengi, si wote.
Mm.
Kama sasa siku tutakuwa tunafanya screening ya kwanza hapo, tunaweza pata wengine, yes, lazima tunacheck kama iko na cleft, tuone kama kuna mahali yoyote iko mbaya. Na tunapika moja moja moja.
Naam.
Saa ingine tunapata hata mwingine uko na cleft na hata roho iko nje kidogo.
Mm.
Kiso hiyo inafanya hata kufanya kazi Inakuwa ngumu kidogo. Yes.
Na tukija bado katika hili swala, kwa sababu tangu tuanze mnasisitizia kwamba lazima mama ale vyakula vizuri vyenye vitamini na lazima atumie dawa za folic acid wakati wa ujauzito. Wale ambao hawawezi kugharamia dawa kama hizi, kuna kitu nyumbani labda anaweza kukula ambacho kinaweza kufikia madini kama haya ambayo yanahitajika mwilini?
Shukrani. Dawa hizi tunazozungumzia zinapeanwa na serikali yetu bure. Kwa kila mama mjamzito anayeenda kwenye kliniki anapewa hizo dawa bure pasipo malipo. Hivyo ni kwamba hakuna mtu ambaye ako na sababu ya kutopata hizo dawa, kwa sababu zinapeanwa bure bileshi. Yeah.
Kwa hivyo
Alafu mambo ya chakula, wakati mwingi unapozungumzia chakula, watu hufikiria kwamba kuna chakula ambacho ni cha kutoka pengine mahali pengine kinachozuia. Hapana, ni vyakula hivi tulivyo navyo vikitumiwa si inavyostahili katika ushauri, ni vyakula vya hata mapera watu wanapokula kule vijijini mashinani, mapera ni matunda. Si kwamba lazima mtu aweze kutafuta watermelon ambayo ni bei ghali ambayo mtu hawezi. Hivyo ni kwamba katika njia hiyo vitu ambavyo vinapatikana kila mahali, mboga hizi nzuri za sukuma watu wengi hawazipendi, lakini ni mboga nzuri, na mtu anapokula hizo vitu ni kwamba ni tiba tosha, itazuia vitu vingi.
Na mtazamaji, tutakuwa tukiangazia mengi zaidi muda usio kwa mrefu, tukiwa tunaingia katika awamu ya pili ya mahojiano haya. Iwapo una swali lolote tuelekezee, lakini tutakuwa tukikueleza na mengi zaidi kuhusu jinsi ambavyo unaweza kufaidi kupitia mpango huu wa upasuaji utakaofanyika wikendi hii. Usiende mbali.
This is KTN News.